Na pia watu wa karibu kufahamu hilo, na mimi kama kaka nathibitisha kwamba ni kweli Harmonize amemnunulia tena Kajala gari. Hiyo inaitwa Kajala 3. Umeelewa? Kwa hiyo na nilisema hapo awali au nilisema tangia hapo nyuma kwamba mdogo wangu Harmonize na Kajala hawataachana mpaka mmojawapo afikwe na umauti.
Eh?
Kajala na Harmonize hawataachana mpaka mdogo wangu au Kajala mmojawapo kati yao afikwe na umauti.
Kwa maana hiyo nataka useme ya kwamba kupitia ile gari ambayo imeonekana jana, Kajala namba 3, nataka useme kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana, wapo kimapenzi tena kama zamani.
Nikwambie kitu ndugu mwandishi, wapo kimapenzi sio kwa sababu tu ya gari ambayo imenunuliwa hivi karibuni. Wapo kimapenzi tangia kuachana kwao, lakini wapo katika mawasiliano mazuri, wapo katika mwelekeo mzuri wa life, yani maisha. Harmonize na Kajala ni watu ambao kuachana kwao kuna vitu tu vidogo vidogo huwa vinasababisha kama unavyojua binadamu, lakini kiukweli kutoka moyoni kwa mdogo wangu Harmonize anampenda sana Kajala, na hali kadhalika Kajala mwenyewe anampenda Harmonize. Hilo swala halifichiki na hakuna Mtanzania yeyote asiyofahamu hilo swala. Kwa hiyo nikwambie ndugu mwandishi na wale wa mashabiki zake Harmonize wajue tu kwamba ni kweli kabisa kwamba Harmonize yupo na mapenzi na Kajala hivi sasa.
Harmonize kuna mapenzi ya Kajala.
Yes.
Kwa nini mwamba kila akiwa na Kajala ananunulia magari?
Nikwambie kitu kimoja kwamba kila mwanaume na hobi yake ya kuapproach msichana au kitu gani atampatia nacho au atampa zawadi, na kuna uwezekano mkubwa na kwamba anaona kabisa kwamba kwa sababu wale washaishi si muda mwingi sana, takriban miaka 5 mpaka 7 sasa hivi. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba Kajala anapenda kitu fulani au hobi yake ni kitu fulani. Kwa hiyo anaona ukaribu wa kuwa naye kunogesha mapenzi ni mojawapo hatua anayofanya ni kwanza kununua gari, afu mambo mengine yatafuata. Kwa hiyo zawadi ya gari ni Kajala anaipendelea zaidi kuliko zawadi nyingine yoyote, alafu zawadi nyingine zifuate baadaye.
Nataka kusema kwamba Harmonize katika wanawake ambao aliwahi kuwa nao, Kajala ndio mwanamke ambaye anampenda zaidi, yani ni ngumu kuachana naye, tofauti na ambavyo ambao tunaamini ya kwamba amepita kwa kina Jacqueline Wolper, amepita kwa kina Brianna, kwa kina Sara, lakini wasichana wengi kwa kina Malaika hapa katika kina Posh Queen. Anasema kwamba kwa Kajala ndio Harmonize mwanamke ambaye hawezi kuachana naye kabisa kabisa. Kwa Harmonize kampenda sana Kajala kuliko hao wote.
Yes, nikwambia kitu kimoja kwamba kuna kauli inasema kwamba kila ndege na mti wake. Kwa hiyo niseme kwamba Harmonize ametua kwa Kajala, hilo halipingiki. Kajala afanye vituko anavyofanya, afanye vitimbi atakavyovifanya katika mahusiano yao, katika maisha yao, lakini Harmonize bado atakuwa na upendo ule ule wa dhati kwa Kajala. Na nikwambie kitu kimoja kwamba kiukweli na ukweli usiofichika, katika bongo hii mastaa au wanawake mastaa, wanawake maarufu, wanawake ambao wana hadhi ya kuonekana katika jamii, ambaye mwanamke hana skendo za ajabu ajabu ni Kajala peke yake. Hicho pekee pia kinamvutia sana mdogo wangu Harmonize kuwa na mvuto zaidi kwa Kajala. Yes, na kwa nini nakwambia hivyo? Kuna kitu kimoja nikwambie kitu kingine kwa faida yako pia na mashabiki wa Harmonize ni kwamba Kajala ni mkubwa kuliko mdogo wangu Harmonize kiumri.
Nini?
Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa mtu uzima dawa, kwa maana kwamba Harmonize anaona kabisa mimi napokuwa na Kajala kuwa kuna mambo yangu fulani fulani yanaenda sawa kutokana na ushauri unaotoka wa hali ya juu na ushauri wenye viwango wa grade 100 niseme kwamba ana ushauri mzuri kuhusu maisha, ana ushauri mzuri kwamba nini afanye kwa wakati gani sahihi. Na ndio maana kwamba unaona mpaka leo Harmonize hatakuja kumsahau Kajala kamwe. Na ndio maana nikakwambia haijalishi kwamba watakuwa katika mahusiano kwa kipindi gani na wakaachana, lakini upendo, nasema ule upendo wa dhati kutoka moyoni Harmonize hautoisha mpaka mmojawapo afikwe na umauti. Nisikilize, haijalishi wataoana wakaachana, watakaa katika mahusiano ya kawaida wakaachana, lakini ndo nakueleza kwamba Harmonize upendo wake utabaki wa dhati mpaka pale mmojawapo afikwe na umauti.
Hiyo hawataachana. Kuna watu mtaani wanakuambia kwamba nyota ya Harmonize ipo kwa bibi Kajala Masanja. Yaani Harmonize akiwa hayupo kwa Kajala, akiwa hayupo na Kajala, hata kimziki huwa anapotea, anashuka. Kwa hiyo Harmonize unavyomuona, pamoja na yote, anamchebacheba Kajala kwa sababu anaamini ya kwamba nyota yake ya kimziki kutajatajwa, kuzungumza, kwenda mbali, viral zaidi ipo kwa Kajala. Kwa hiyo anarejea kwa Kajala kwa sababu anaamini ya kwamba akiwa na Kajala atazungumzwa, atakaa tena kwenye chat na kwenye trend.
Nikwambia kitu kimoja, na ndio maana hapo nimetangulia kusema hapa ni kwamba kila ndege na mti wake. Hii kauli ina maana kubwa sana katika mapenzi ya Harmonize na Kajala. Kitu kimoja, kutokana na swali lako ulioniuliza kwamba ana nyota au inaonyesha kwamba yeye ili mambo yake yaende mpaka awe na Kajala. Nikwambia kitu kimoja, yaani hiyo yote katika maisha ya kawaida, ukiacha ya usanii, hata wewe au hata mimi, kwamba yupo mmoja wapo kwamba katika wasichana wote waliotembea nao lazima atakuwepo mmoja wapo kwamba yule hata kama ameolewa, lakini kiukweli yule msichana mimi nilikuwa nampenda kutoka moyoni. Hii kwa mwanaume yeyote hiyo ipo. Kwa hiyo leo hii kwamba hichi kinachokizungumza sio kwamba tu kwamba Harmonize eti ndio mambo yake yaende kwamba kwa sababu ya awe na Kajala ndio nyota yake ilipopitia, hapana. Lakini Harmonize mdogo wangu ana feeling love kwa mapenzi ya dhati anayompa Kajala na ushauri wa dhati au ushauri wenye kimaarifa, ushauri wenye viwango vya hadhi ya juu kabisa, kuonyesha kwamba yani niseme ndio kwamba kwa kifupi niweze kusema kwamba Kajala kwa Harmonize ni full package. Pia ni vile vile na Kajala mwenyewe ana feel love kabisa kwa Harmonize kipindi anapokuwa naye, na ndio maana hata leo hii huoni vijembe vijembe vya Kajala kumfanyia Harmonize.
Mbona tunaona vijembe status muda mwingine au anazuga, anadanganya tu.
Nisikilize, ile danganya toto. Na kitu kingine, kuna watu wanatuzunguka katika maisha yetu ya kawaida bwana, unamwona sasa hivi Harmonize yupo na mtu fulani hivi na hivi anakutambia. Kwa hiyo na yeye kujifariji angalau na yeye aweke vijembe fulani, lakini sio kwamba kumaanisha kwamba hivyo vijembe vinatoka moyoni kweli kwamba nimfanyie vijembe au mimi au nimfanyie vitimbe. Katika mapenzi yao wanapokuwa katika mahusiano na hata wakiachana, huoni kejeli matusi kutoka kwa huyu kwenda kwa huyu, kutoka matusi kwa huyu kwenda kwa huyu. Vijembe ambavyo vipo ni vya kawaida katika maisha ya binadamu. Na sometimes kwamba mashabiki ndo wanaona kwamba Kajala anaweka hivi vijembe au anaposti status za hivi kwa sababu ya Harmonize, wao ndo wanamaanisha, lakini kiukweli kwamba Kajala hawezi kufanya hicho kitu kamwe. Na ndio maana nikasema kwamba Harmonize bado atamkumbuka na atampenda sana Kajala. Waachane warudiane, waachane warudiane, atamkubali kutokana na hekima yake na heshima yake anayoonyesha kwa Harmonize ya kimapenzi, ya kimaisha na kila kitu. Kwa kifupi naweza kusema kwamba Kajala ni full package kwa Harmonize, mdogo wangu.
Harmonize kaona nyota inafifia, kaamua kurejea.
Nikwambie kitu kimoja kwamba mashabiki, yani ogopa sana mashabiki au ogopa sana watu. Watu ndio wanaweza wakagombanisha watu vile vile. Kwa hiyo kuna kauli fulani za vijembejembe kama hizo kwamba ana nyota kimziki amepotea, si nini, umeona mambo hayo yatatokea, lakini mimi nathibitisha kwamba sio kweli kwamba nyota ya Harmonize haipo kwa Kajala, bali kimapenzi, yani kwamba ni kabisa kwa mambo yangu yaende, ni ile anamisi sana vitu fulani kutoka kwa Kajala.
Kuna vitu anavimisi.
Yes.
Kwa hiyo Harmonize kwa Kajala kichwa inatulia, anafanya vitu vikubwa.
Ya sana. Anatulia, anafanya vitu vikubwa, na nakuhakikishia kutokana na safari hii penzi lao limerudi upya, wamerejeana upya, mahaba yatazidi pale, na Mwenyezi Mungu akipenda hii mpaka ndoa.
Tunasikia na Abby Chams.
Kaka, nisikilize mimi.
Kwa nini Abby Chams imeishia wapi?
Hebu nisikilize kwanza. Awe Abby Chams, umeelewa? Awe sijui Abigail, sijui awe nani, yaani watakuja wote.
Kwani ile penzi la Abby Chams na Harmonize liko wapi?
Naweza kusema kwamba lile sio penzi, lile sio penzi, na kutokana hivyo unaona kabisa kwamba penzi ambalo halina mashiko. Kwa hiyo kama penzi halina mashiko, ya kwa hiyo nikasema kitu kimoja.
Kwa nini halina mashiko?
Cha kwanza kabisa utambue kabisa kwamba mdogo wangu wanawake zake, au sio? Au kwa nyinyi vijana madem zake, sio hadhi ya kuwa na Abby Chams.
Kuna mituni ngashangaza.
Yaani sio hadhi ya kuwa na Abby Chams. Yaani haiwezekani na haitowezekana. Na kama litakuwa penzi, basi ni penzi ambalo lenye mashaka, yaani kwamba muda wote linavunjika. Na ndio maana nakuambia kwamba Harmonize atarukaruka kote, lakini bado atamkumbuka Kajala, na Kajala atarukaruka kote, lakini bado atamkumbuka Harmonize. Huo ni ukweli usiofichika na hiyo iko wazi.
Unataka kuwathibitishia watu kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana.
Wamerudiana Harmonize na Kajala, na kashanunua tena Kajala 3. Anytime, muda wote anaweza kukabidhiwa, na akishakabidhiwa kwamba hapo mapenzi yamerudi tena rasmi, na safari hii mpaka ndoa.
Bwana, shukrani.
Asante sana.